Naam, bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba katika wasanii ambao wamebahatika zaidi duniani kufanya kolabo nyingi na Diamond Platnumz basi si mwingine bali ni RAYVANNY. Bwana, RAYVANNY amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya kolabo nyingi sana na Diamond Platnumz tokea kipindi alivyokuwa yuko WCB mpaka kipindi ambacho ametoka WCB. Yaani huyu ndo msanii pekee ambaye ukipita katika page ya RAYVANNY na page ya Diamond utakuta kuna kolabo za hawa wawili nyingi sana, na baadhi yao zimekuwa hit songs ambazo zimekuwa ni iconic. Umeona eh? Maana nadhani utakuwa unakumbuka kwamba ngoma ya Tetema bwana ilikuwa recognized mpaka Grammy. Umeona eh? RAYVANNY bwana ameenda kimataifa kiulaini sana kupitia nyimbo ya Tetema. Hebu imagine jinsi gani ambavyo Vanny Boy alivyokuwa anakimbiza sana hususan wakikutana na Diamond. Of course kuna ngoma nyingine ambazo wanazifanya haziendi kokote, lakini sometimes kuna magoma ambayo wakiwa pamoja huwaga yanaenda sana kiukweli. So Vanny Boy hivi karibuni ametoa ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ametangaza kwamba yuko mbioni kuachia ngoma nyingine, na tunajua kabisa kwamba kuna watu walikuwa wameshaanza kuzusha kama unavyoelewa wabongo waga wapoi walishaanza kuzusha kwamba RAYVANNY na Diamond kidogo sasa hivi ukaribu umepungua kutokana na kwamba Vanny Boy tokea alivyotoka WCB alikuwa yuko very close na Harmonize. Umeona, lakini kumbe mambo hayako hivyo. Diamond hanaga hayo mambo, inaonyesha kwamba Diamond hamaindi, hana habari, hajali wala nini, yeye anafanya mambo yake. So hii imekuja kujidhihirisha kutokana na maneno ambayo ameyazungumza Diamond baada ya hiki ambacho amekiposti RAYVANNY, na hii imekuwa ni very surprising kwa sababu ukiangalia ujumbe wa Diamond katika kuhusiana na kitu ambacho amekisema RAYVANNY, unaweza kusema kama vile kwa namna moja au nyingine Diamond anaomba kolabo kwa RAYVANNY. Utanielewa tu, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na pia kama hujasubscribe hakikisha una subscribe. Bwana Vanny Boy ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka caption kubwa tu ambayo inasomeka kwamba kuna biti moja kali sana hapa. Nimewaza sana nikaona siwezi imba na msanii yoyote yule anayejulikana humu, nataka madogo wapya. Umeona bwana, Vanny Boy ameamua atoe support, ameamua atoe promotion au ameamua kama vile kupush baadhi ya wasanii ambao wanachipukia. Umeona eh? Katika vitu ambavyo tumevishuhudia bwana, hiki ni kitu kizuri sana kuona kwamba RAYVANNY bwana kwa sababu unajua kwamba RAYVANNY ni very famous na yuko na heshima hapa town au vipi bwana, ana uwezo wa kumwambia msanii yoyote yule aingie studio akafanya collab. Umeona eh? Hata Diamond ana uwezo wa kufanya hivyo. Yani RAYVANNY anaweza kumuita hata Diamond, bwana njoo studio, kuna ngoma hapa nataka tufanye collab, na ikawezekana. Lakini yeye mwenyewe RAYVANNY ameamua kufanya collab na msanii yoyote yule underground. Yani ana biti kali lakini anataka kufanya ngoma hiyo na msanii underground. Yani dogo yoyote yule ambaye hajulikani ndiye yeye anayetaka kufanya naye collab ili ngoma iweze kwenda. So hapa RAYVANNY ameandika kwamba underground mmoja mkali nataka ni uwe naye, alafu pale emoji za moto. Umeona bwana, niambie msanii gani chipukizi mkali ni uwe naye. Kwa hiyo hapa sasa RAYVANNY ametoa hiyo opportunity watu waje waweke maoni yao. Kama kuna msanii yoyote yule mkali mtaani ambaye unamkubali, basi unaweza ukamsuggest kwake na yeye akafanya naye collab on the spot. Umeona bwana, lakini pia kuna page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba RAYVANNY ametangaza kuwa anatafuta msanii chipukizi mwenye kipaji ili ashirikiane naye kwenye wimbo wake mpya. Kupitia Instagram, mwimbaji huyo wa Pere amesema kwamba ana mdundo mzuri, lakini ameamua kwa makusudi kabisa kutofanya na msanii yoyote yule ambaye ni maarufu. Badala yake, RAYVANNY anaomba mashabiki wake wapendekeze msanii yoyote yule anayechipukia ili iwe fursa kwake afanye naye kazi msanii huyo mpya kuonyesha uwezo wake. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa kitu ambacho Vanny Boy amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hili jambo ni kwamba Diamond bwana amejisogeza hapo chapu kabisa, ameenda kucomment katika page ya RAYVANNY, na alichokicomment Diamond ndio hiki ambacho nilichokuwa nasema kwamba kwa namna moja au nyingine unaweza ukakitafsiri kama vile anataka kolabo kwa RAYVANNY. Diamond ameandika kwamba nichukue mimi bro, trust me, nina talent, sitokuangusha mkuu. Umeona bwana eh? Diamond amekuja kucomment hivyo kwamba anamuomba RAYVANNY amchukue yeye, yuko na kipaji na hatomwangusha. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameenda kuomba kolabo Kwa Rayvanny amchukue yeye. Kama Rayvanny ametoa nafasi ya kufanya kazi na msanii mpya, basi Diamond ameenda kuziba hiyo nafasi chapo, anataka afanye naye yeye. Sasa basi Rayvanny naye bwana amekuja kujibu hiyo comment ya Diamond Platnumz. Baada ya kucomment hivyo ni kwamba Vanny Boy amekuja amecheka sana, akamtagi Diamond afa akaweka akaanza kucheka na kuweka emoji nyingi za kucheka, kisha akaandika kwamba bwana, sitaki madogo wa Tandale. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hicho ndicho alichokuja kukijibu Rayvanny baada ya Diamond kuomba kolabo kwake. Sasa hapa kuna page pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa star wa mziki Rayvanny ameandika kwa kuposti ujumbe akihitaji msanii chipukizi ambaye ana kipaji asiyejulikana ili ashirikiane naye kwenye biti yake ambayo ni kali kweli kweli aliyoipata. Ila cha kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz alipojitokeza kwenye uwanja wa comment na kuomba hiyo nafasi kama msanii chipukizi kwa Rayvanny, lakini Rayvanny amekuja kujibu maombi ya Diamond kwa kuandika kwamba kwa kumkataa na kusema kwamba hataki watoto wa Tandale. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini twenzetu tukacheki pia kwenye ukurasa wa Rayvanny tuweze kuona kwamba je, watu wameenda kusuggest msanii gani apate hiyo nafasi ya kwenda kufanya kolabo katika hiyo biti mpya ambayo Rayvanny ameipata au katika hiyo fursa ambayo Rayvanny ameamua kuitangaza au kuigawa kwa wadau mbalimbali waweke suggestion kwamba msanii gani afanye naye kolabo ambaye ni chipukizi. Salamu SK amesema kwamba yeye pia anataka afanye kolabo na Rayvanny. Kuna jamaa hapa anaitwa Wenge amekuja amemtag hapa msanii anaitwa Wizi Official. Haya, kuna okay, ukachana comment ya Diamond eh. Kuna mtu amesema kwamba bwana Dogo Rema wa Doto Magari. Comment hizi sasa ziko nyingi. Yani hizi comment ziko nyingi. Kuna wengine hapa ameandika kwamba afanye kazi na Dogo Pateni. Kuna watu hapa wamekuja wamecomment wameandika kwamba bwana kaka nichukue mimi sitakuangusha, trust me. Kuna mtu amesema kwamba bwana Bruce Africa. Umeona eh, kuna watu hapa wamekuja wamecomment bwana afanya na Chenjeu. So comment hapa ni nyingi. Umeona eh? Lakini kilichonichekesha ni kwamba Doto Magari bwana na msanii wake ambaye anaitwa Dogo Rema. Umeona eh? Sasa hapa watu wamekuja wamecomment wanataka Rayvanny afanye kazi na msanii wa Doto Magari. Doto Magari msanii wake anahitajika huku. Naona watu wamekuja kusuggest sana kwamba Vanny Boy kama ni collab na msanii asiyejulikana basi afanye na yule kijana wa Doto Magari. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile kama ilivyokuwa kawaida weka maoni yako hapo chini kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha una subscribe actually kwa ajili ya kupata update zaidi.